Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Blaza Rama huku na lengo la kuja huku ni kwa ajili tu ya kumletea godoro ambayo kuna mtu akaniambia, Fabi mdogo wangu, naomba uchukue ile godoro mpelekee Blaza Rama. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kununulia godoro lile nikaleta na mito hii miwili ambako nakumbuka Blaza Rama aliniambia, mwanangu, naomba ukija niletee na mito. Kwa hiyo nikamletea na mito hii ambayo mizuri kabisa, imara, ni mito ile ambayo hata ukilalia uumii. Lakini pia nikapokea na mzigo huu hapa. Huu mzigo jamani unatoka Arusha kwa dadangu mmoja alinisafirishia. Kama unaona hapa imeandikwa Fabian Kisaka. Haya ni mashuka aliniletea dadangu ambaye alinipa pesa nimnunulie ile godoro, akaniambia chukua na mashuka, kwa akanisafirishia kutoka Arusha akaniletea haya mashuka. Akaniambia nichukue pia na godoro, nikaenda kununua godoro na mito hii. Yote kwa yote ni kwa ajili tu ya Blaza Rama aweze kulala sehemu nzuri na salama kabisa kwa ajili ya afya yake. Anko, shikamoo.
Wow.
Vipi hali?
Namshukuru Mwenyezi.
Naona umesimama. Hapo ulivyosimama vipi?
Nimesimama lakini viungo vinaniuma sana.
Nauma? Basi inabidi ukae. Nimekuletea leo godoro, nimekuletea na mto, nimekuletea na mashuka, sawa?
Sawa.
Leo nakuwekea, utakaa sehemu nzuri naamini, na ukimaliza tutaongea vizuri, sawa?
Sawa.
Si uliniomba hivyo vitu eh?
Nilikuomba.
Na vyote nimevileta, si ndio?
Basi mimi nashukuru.
Unajisikiaje kuviona vitu vimekuja?
Mimi nashukuru kuja hivyo vitu na waliotoa, Mwenyezi Mungu awajalie. Wazidi kuwa na moyo wa imani wa kutusaidia mimi na wengineo. Nao Mwenyezi Mungu atawalipa.
Amina.
Bwana. So mimi siwezi kuwalipa. Ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio muweza na Mwenyezi Mungu yeye ndio atawalipa.
Amina.
Kwa msaada wao ambao wanatusaidia kama watu kama sisi ambao tulikuwa tu hali ya duni na tunaumwa kama hivi, hatuna misaada. Misaada wanaitoa wao. Nguvu zao wao ndio zinasababisha na sisi kidogo tupate nani unafuu.
Ndio.
Basi naomba Mwenyezi Mungu awajalie kheri na baraka tele. Awazidishie baraka tele. Awatolee maasi, nuksi, mikosi. Wazidi kuishi vizuri duniani na watu wazuri wengine waishi nao vizuri. Basi Mwenyezi Mungu yeye ndio anaojua na Mwenyezi Mungu yeye ndio mlipaji.
Amina.
Kwa hiyo wanachosaidia wao basi Mwenyezi Mungu yeye anawaona.
Anawaona.
Na Mwenyezi Mungu yeye ndio malipo yake atawajua jinsi ya kuwalipa kwa sababu anajua wale wanasaidia watu wengine kama sisi.
Amina.
Mimi naomba nashukuru sana. Na Mwenyezi Mungu nawajalia wa Mwenyezi kwa Mwenyezi kwa Mungu nawajalia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Awazidishie imani.
Amina. Haya jamani, tumemsikia hapa. Baraka tela na dua zote zinaenda kwa wale wote ambao wanaendelea kumsupport Brother Rama katika mambo 1 2 na 3 katika familia hii ambayo inamtokea kila siku Brother Rama. Lakini tutoe shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia DTV. Na watuma watu wengi na watu wengi sana hapa sasa hivi na watuma. Kwa hiyo tuendelee kusupport, tusife moyo, tuendelee kusupport kila mtu ambaye analetwa hapa kupitia DTV. Tutaenda kuweka godoro hapa, tutaoneshea kila movement ambayo tunafanya hapa. Kwa hiyo wewe stay tuned, angalia tuna sisi hapa mpaka tutakapomaliza kuliweka godoro. Tutatoa godoro la zamani, tutaweka godoro jipya hivyo. Hivi ile godoro jipya tuliweke juu ya hilo?
Godoro jipya.
Au ile la zamani tulitoe?
Kama inawezekana inaweza kuweka, tutafanyaje? Kwa sababu hata ukilitoa utaliweka wapi ile?
Kwa maana tuweke juu ya ile godoro.
Weka tu juu ya godoro lingine.
Sawa, kuna shida. Yaani tutatoa ile godoro, tutaweka godoro lingine hapa. Kwa hiyo tutawaonesha hapa kila kitu. Mtazamaji wa DTV, nilikwambia tunatoa ili godoro kwa ajili ya kuweka godoro lingine jipya ambalo nimelileta hapa, na nahisi niliwaonesha godoro lenyewe hili hapo, kama unaliona hilo godoro jipya zuri kabisa. Kwa ina maana hapa nitaliweka hili hapa, nitatoa hili la zamani, nitaweka lingine jipya kabisa hapa. Brother Rama aliniambia nikilala hapa mgongo, nikiamka yani anaumwa mwili mzima mgongo. Kwa ina maana jamani, tunaanza kubadilisha kitu kimoja kimoja humu ndani. Kwa ina maana kama hapa tunaanza na godoro, tunaanza na godoro, siku mtu akijaliwa akiniambia Fabi, hebu badilishe nyavu za kule, nitambadilishia nyavu, nitamtafutia mapazia mazuri, nitamwekea. Kwa ina maana tunaanza na kitu kimoja kimoja hapa. Na mito aliniambia brother, nani mwanangu nunulie mto, nikabidi nimnunulie mto mwingine ambao nimemnunulia mito miwili. Kina maana huu mto tena sasa hivi hatakuwa hatumii tena. Kwa ina maana tutakuachana nao, tutaweka mito mingine. Tutaweka mito mingine ambayo nimekuja nayo hapa.
Kumbe ulivaa ile swali nyingine Brother Rama. Ulivaa ile swali nyingine?
Suruali.
Nakwambia kwamba ulivaa suruali nyingine.
Nivaa hii nyingine. Hiyo navaa usiku nikilala, hiyo navaa hiyo. Hii naweka pembeni. Hii asubuhi nikiamka ndo navaa hii.
Ukiamka unavaa hii. Kwa hili Brother Rama, ili godoro umesema tulitoe hapo?
Sababu hili au lile Hebu weka juu yake.
Au tuliweke juu hilo?
Hii tungeliweka juu kwa sababu gani? Humu hamna kitu.
Basi weka juu yake.
Umeona humu? Humu hamna kitu. Tungeliweka tu hilo juu.
Basi weka. Weka.
Au unahofia kwamba itapata kuwa juu sana kitandani?
Hamna.
Sio kama hivi limekaa hivi, umeona?
Hii ikikaa ile nikilala.
Bora ilikae tu hapa juu.
Liweke.
Kisu kiko
Kisu kile baba.
Ila hilo ni nitoe damu au niliache tu?
Kwa sababu tutaweka mashuka.
Tutaweka shuka kwa tuliache.
Liache tu. Ili hata kwa mfano pakivuja lisingie maji.
Eh? Mbona unacheka mwenyewe brother Rama? Eh?
Sasa hivi niko gorofani.
Uko gorofani hapo leo. Leo hata anayekuja huku kidogo leo atashangaa leo Rama yuko wapi? Hamuoni?
Niko gorofani leo.
Eh?
Utaweza kunyanyuka lakini hapo shuka chini.
Hapo?
Eh.
Kuja chini huko?
Eh.
Tashindwaje bwana mimi na
Rama, mbona Rama kafurahi kidogo. Kacheka kidogo kwa furaha. Eh. Kwa brother Rama hapa si ndio hivi hivi, si ndio?
Eh.
Tuliache hivi hivi, si ndio? Si ndio? Nafutia futia hii hapo.
Futia tu.
Si niache hivi hivi. Mbona uongei brother Rama, unacheka mwenyewe tu. Eh?
Mbona gorofani sana.
Uko gorofani? Sasa si ukilalia hapo, ukilalia tu linaingia ndani hili la chini.
Sasa hiyo neti inaingia vipi hapo? Unaweka
Si inaingia chini ya hili godoro.
Itakaa tu.
Eh? Jamani, niletewa mzigo na dadangu. Kisu nimekiweka wapi tena damu?
Kisu angalia hapo kwenye begi.
Mzigo niletewa jamani, huu mzigo huu. Huu mzigo una mashuka. Kwa hiyo ulivyoletwa hata sijaufungua, na sasa nitakuja kufungua huku huku kwa mwenyewe. Kwa mashuka. Shuka hili moja. Kama unaliona hili shuka zuri kabisa hili hapa. Mashallah. Shuka moja zuri, mashallah zuri, na foronya zake hizi hapa ziko mbili hizi, shuka moja na foronya zake mbili. Na kuja tena shuka lingine hili hapa na foronya zake hizi hapa unaziona ziko mbili hizi shuka, foronya zake hizi hapa unaziona ziko mbili. Unakuja tena shuka lingine hili hapa. Unaona hili shuka hili hapa na foronya zake pia hizi hapa mbili. Kama hizi shuka hapa ziko nne, ndio? Na hili hapa tena lingine na foronya zake unaziona hizi hapa ziko mbili. Kwa maana kila shuka foronya, kila shuka foronya. Kwa maana kila shuka hapa ni foronya, kila shuka foronya. Leo wewe tutatandika hili hapa.
Au lazima unataka lipi?
Au brother Rama unataka lipi?
Hiyo yote wewe weka.
Lote tuweke. Ngoja leo kutandikia na maua ua hilo. Yaani mimi napendaga mashuka ya maua maua sana.
Mimi niliona vipi? Godoro la chini kama lingetoka.
Godoro la chini litoke? Haya, ngoja tulitoe basi.
Unaona kama niko juu sana.
Eti niko juu sana. Jamani, Brother Rama alipendekeza ile godoro la chini tulitoe. Kwa maana unaona kama hivi tumelitoa, lakini kama unaona hapa sasa hivi tulivyotoa godoro limekaa hivi, unaona kumekaa vizuri. Kwa hiyo tumelitoa ile godoro la chini mradi kusiwe juu juu. Kwa maana hapa sasa hivi tunatandika shuka hii kwa ajili ya kuweza kulalia ndugu yetu Ramadhani. Shuka yake hii namwekea na foronya hapa, itakuwa vizuri kabisa.
Baza hizi nani, unajua hatujalitoa kwa sababu gani? Ili nylon.
Nylon liache
Ehe, kwa sababu isije ikanyesha mvua na umesema hapa panavuja hapa.
Kwa sababu hapo kuna vuja.
Godoro likaanza kuingia maji tena.
Kidogo inasaidia hiyo.
Kwa hiyo jifunike huko. Box inaonekana.
Kama ukisoma hesabu huwezi. No. Kama hesabu ulifeli huwezi kunani shuka hii. Huwezi kutandika shuka hii. Kama ulifeli.
Hesabu na kutandika shuka wapi na wapi?
Mwalimu wa masi.
Watu hawajasoma na wanajua kutandika mashuka. Wanawake wa Muheza wanajua kutandika mashuka. Wanawake wa Muheza kuna ambao hawajasoma na wanajua kutandika mashuka mtali. Hizo hesabu na utandikaji wa mashuka sijui vinaingilianaje.
Jamani, mambo taradadi. Mambo yameiva. Ani leo brother Rama. Alama ndo ungekuwa umeoa leo. Mke leo mwenyewe anasema, "Hey, leo nyumbani kumebadilika leo." Leo anasema nyumbani leo Kumebadilika, tunaweka neti.
karekebishe pale.
Kwa ina maana tutanyanyua godoro la. Jamani, mito hii tunaitoa kwa ajili ya kuweka kwenye kolonia zake hizo. Ni mito ambayo watu wengi wanaijua ni mito ya sufi, ni mizuri, ni mito ambayo unaweza ukaufua pia huu. Kwa hiyo ni mito mizuri.
Kwanza tukuwekee mmoja yote miwili.
Yote.
Okay, maana niliona ulikuwa unatumia mmoja tu nikajua ndio staili yako.
Nilikuwa na miwili, mmoja ni ulikuwa ukatupa ule Juma.
Au unapanya au
mzima, sema ule mbwa akili yake ni mtoto mwenyewe.
Nani, mwanao Juma? Aliutupa?
Kautupa mmoja.
Kisa?
Sijui make niliweka
Mimi nahisi uliliwa na panya ndio maana kautupa.
Au liliwa na panya.
Hajaliwa na panya wale. Wewe na akili mbaya. Wewe ulipasuka juu. Sasa pale juu palikuwa pa kushona tu, unarudisha kwenye endo. Oh, mimi nautupa huo, mimi bwana nikanyamaza kimya, bwana. Kila siku kaushikia bango tu ule mtu, kaona bwana nimwache.
Ngoja umwache.
Siku atakuja atakuta ndani kumebadilika.
Aje yule Atakuja afuatilie.
Utajiuliza.
Naye kashanikataa mimi babake tena anitaki. Shasema yeye alikuja huko sababu ya mama yake. Lakini kwa mama yake asingekuja. Sasa unadhani tena atakuja kweli aje? Sababu kuondoka na dadake wote, yani wale lao moja.
Yeye na dadake?
Na dadake lao moja. Sasa hivi utaondoka yeye na yule dada mtu ndo hajatokea tena.
Hajatokea tena na yeye.
Watu wakahisi labda Brother Rama kuna namna umewafanya watoto wako.
Hamna. Hamna, mimi sijagombana nao wala nini.
Ila mimi ninachotaka brother Rama, usio na kinyongo na wale watoto wako.
Sasa mimi nitakuwaje na kinyongo wakati mimi ndo mzazi?
Yule ni shetani tu, shetani tu anawapitia, ila kuna wakati watakukumbuka.
Mimi mzazi. Nikisema niwanyongee wale, niwekee kinyongo wale watapata matatizo wale.
We ni mzazi, ukisema wekee kinyongo watapata matatizo.
Mimi naelewa wewe. Sema niwapindie wale, hasa mimi wale hawatapata tabu.
Jamani, usione tunarekebisha rekebisha sisi. Masingomani tunajua sana kulemba. Tunajua kulemba sana vitanda vyetu.
Geto la Brother Rama leo. Hebu angalie.
Au mimi nimekosea damu?
Angalia mwanangu kwani.
Uleka kabisa kule hapo ile neti sasa waongee.
Neti si nitakuwekea brother Rama. Yaani mimi neti nitakuwekea. Utakaa vizuri kwenye neti, utapendeza. Nilikuwa nataka tuwaoneshe tu watu jinsi gani kulivyo pendeza. Au unaponaje?
Kama hivyo.
Njoo basi tukae hapa tupige story, tukimaliza niondoke zangu. Uinuke hapo.
Au mwekee na neti kabisa.
Dakika hapo ndo namwekea neti.
Sawa.
Ainuke kabisa hapo. Inabidi nimesahau kukuletea nani brother Rama? Begi la kuwekea nani?
Hizo shuka.
Alafu alisema ataka begi kweli.
Hizi nguo zako hizi. Hizi sije zika nani?
Za mwisho kuweka huko.
Zitaingia nani, si ndio? Mashi.
Brother Rama, ukipona? Mimi nitazungumza na DTV watupe nani mahali tu.
Na mimi naomba heri na baraka Mwenyezi Mungu ajalie.
Utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Niwe mzima, lakini mwenyewe naona da.
Uliwaambia wale watu wakufundishe kile kitabu?
Wale watu bwana sija waliondoka hapa. Wamerudi siku jana usiku wamerudi hapa.
Kwa hiyo kuongea nao.
Walienda kwa ndugu zao, bado sijaongea nao. Walienda kwa ndugu zao sio?
Wakufundishe bwana kufanya sala.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Uanze sala.
Hamna taabu bwana.
Fanya ibada ni vizuri.
Jambo la heri.
Ibada ni nzuri, unaambia fanya swali kama hujaswaliwa. Usisubiri watu wakuswalie.
Vipi upate msaada nini?
Hapana.
Ananyanyuka.
Jitahidi wewe kidogo paka. Sasa mazoezi yenyewe tena hayo. Bila kujitahidi.
Mtazamaji wa DTV, tumemaliza kutandika shuka hapo. Sasa hivi Brother Rama anakuja anakaa sasa kitandani yeye mwenyewe hapa, hatuambie maana ili godoro hajalikalia kabisa. Hatuambie anajisikiaje anapokaa kwenye ile godoro, na leo usingizi wake utakuwa mwanana mzuri kabisa utakuwepo hapa kwenye godoro lake jipya, na tumemletea na shuka nzuri, nimemtandikia, nimemletea na mito, naye kidogo ajihisi binadamu kama binadamu wengine. Na siwe mpweke namna hiyo. Mdogo mdogo ndo mwendo anaita, si ndio?
Hapo tight unajitahidi wewe.
Jitahidi kupiga hatua. Piga hatua ndo kwenyewe huko kunaitwa. Leo umepika nini?
Ugali, mimi nakula sana ugali.
Ugali? Ugali nani? Bibi, ulifua nguo? Jamani.
Si ulitupa wewe.
Haijakauka sawa sawa tu.
Njoo bibi. Ingia. Jamani, bibi alifua nguo. Mnakumbuka juzi? Hapo brother Rama akaniambia itupe. Brother Rama uniambia hivi niache, si ndio?
Wewe ulisema.
Wewe ndio ulikuwa unang'ang'ana.
Mimi nikasema itupe. Umeona Adam, nilikwambia iache tusiitupe, wewe ukaninyang'anyia itupe. Eti brother, si unakumbuka Adamu alisema yeye? Au mimi brother Rama?
Wewe ndio ulisema.
Brother Rama unanigeuka tena baba.
Nikakwambia iache.
Jamani, kazi ni muongo. Maana
Ulisema hiyo itupe, mimi nitakuletea nyingine. Mimi nikakwambia iache.
Iache na bibi Nyapazi ame nani?
iache ameifua.
Bibi, shikamoo.
Hapa.
Vipi hali?
Japo hivyo hivyo mzima.
Mzima? Kaa basi hapa. Hebu kaa kwanza hapa kidogo usije ukanani bure.
Kaanguka.
Kaanguka bure. Jamani, bibi yetu, umemwona bibi yetu? Mrembo wa zamani huyu.
Hebu fika tuweke kidogo.
Bibi, tulileta nadhani umetuona wakati tunaingia na godoro, si ndio?
Godoro zito kweli.
Zito kweli kweli. Umeona kwanza tume nani?
Sio kama hii.
Tumenyoosha. Tumenyoosha sehemu.
Imekubali kote.
Kumekubali kote.
Ni 5 kwa 5 kwa 6.
6.
5 kwa 6. Kwa
Hata lile la kwanza ilinunua 5 kwa 6, lakini ile ilikuwa jembamba, ili naliona pana.
5 kwa 6. Jembamba ili nene. Sasa ile yenyewe bado jipya kabisa hilo. Alafu ni inchi 8. Ina maana kubwa kama ni kwa maana tumemletea hapa, tumemletea na mashuka. Kwa hivyo hapa niko nahangaika kumtafuta mtu ambaye atakuwa anakuja anamfanyia usafi, lakini nimekosa. Kwa hiyo nahangaika kila siku tafuta mtu.
Mimi nampata wapi?
Mimi nimemwambia hata mama Mai anisaidie, akasema nitaangalia.
Mama Mai naye kasema hivyo hivyo. Kanaambia hata mimi nikasema, akasema mtu wenyewe mimi hapa nitampata wapi?
Mama Mai alikwambia?
Sijawezi kumpata, siwezi kumpata mtu. Lakini kama angekuwepo mtu ningemwambia. Lakini ndio hivyo sasa mambo yenyewe.
Ndo hayo tena.
Haya, Sijui kama itakuwaje.
Ndo mitihani ya Mwenyezi Mungu hiyo. Tutafanyaje? Ila tuna hakiki, naamini tutampata, si ndio bibi? Hatuwezi kumkosa, si ndio?
Hivyo hivyo naweza kupatikana tu.
Anaweza kupatikana mtu. Unasemaje yule ambaye ameleta hizi shuka na mletea na godoro Brother Rama? Unamwambiaje?
Namtolea shukurani tu Mwenyezi Mungu azidishie kheri, amzidishie baraka, amuondolee maovu. Ya Allah, kwa kweli sikutegemea kabisa kama itakuwa hivyo, lakini Mwenyezi Mungu mkubwa.
Ndio.
Unalolifanya wewe dogo, Mwenyezi Mungu anaweza kulirusha rusha likawa kubwa, na unalolifanya kubwa likawa dogo tu.
Likawa kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Basi naomba dua Mwenyezi Mungu akuzidishieni nguvu, akuzidishieni imani. Ya Allah, yani sikutegemea kabisa.
Na si bado tuko na Yesu, unaona tukuachiache tunakuja kuja.
Nashukuru sana. Nashukuru sana uko pamoja na mimi.
Utukumbuke kwenye dua zako.
Mimi kila siku nakumbuka tu kwenye dua zangu. Mwenyezi Mungu kama ukiona kimya basi. Sio kama sijui nijione mimi ndio mimi tu, hapana. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe amesaidia. Kutokea mtu kama wewe sikutegemea kabisa. Yaani mimi nilikuwa na yeye tu, mimi na yeye tu. Lakini kimetokea neno. Yaani sikutegemea kabisa.
Na niko muda
kubwa. Muda.
Muda kweli nimekuja hapa.
Sana.
Muda gani Adam? Ni muda Brother Rama.
Mwaka jana
Mwaka jana mwezi wa ngapi nimekuja hapa? Mpaka leo hii.
Mwaka jana mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 mwaka jana.
Jana.
Mpaka leo.
Leo.
Mwaka mzima utafika. Mwezi wa 4 huu.
Mwenyezi Mungu akuzidishie imani. Yaani Mimi mpaka dakika hii huwa nakaa tu nashukuru.
Mwezi wa 5. Sitachoka.
Kweli mkubwa.
Sitachoka. Mungu anasema watumikie watu wangu wote. Na mimi niko hapa kwa ajili, kama Mwenyezi Mungu amenipa nguvu, amenipa na nani na akili, nitakuja kuwatembelea. Nyie sisi wote ni wamoja. Haijalishi wewe maskini nini, lakini wote ni wote huyu. Wote tumeumbwa na Mungu huyu mmoja. Kwa ina maana wote tuna haki ya kupata haki ile sawa. Kwa mimi nitakuwa nakuja siku nakuja kuwatembelea hivyo, lakini tu hivyo ibada. Nilimnunulia Brother Rama kitabu cha sala. Basi na yeye huo namkazania kufanya ibada, sawa? Awe anafanya ibada. Nimwambia sasa hivi anafanya ibada.
Hivyo hivyo.
Awe anafanya ibada hapa nyumbani, amekaa anafanya na ibada. Au unaonaje bibi?
Ndio vizuri namna hiyo.
Kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Kumkumbuka Mwenyezi Mungu, hali yake ndio hiyo.
Ndio kinachotakiwa.
Mwaka tena huyo yuko kitandani tu, hata nje hatoki.
Hatoki.
Sijui hilo neno zito.
kidogo katembea.
Hilo neno zito.
Kweli.
Na dua tunamuombea lakini
Namuombea.
Sababu unajua dua ya mzazi haina kipingamizi.
Haina kipingamizi dua ya mzazi bibi.
Namuombea.
Ila atasimama tu.
Atasimama kwa uwezo wa Allah. Hata hivyo kusimama hapo tu ninashukuru.
Nashukuru Mungu kuliko zamani. Hivi bibi, kama kipindi hicho mimi nisingetokea hapa nyumbani kwa Brother Rama ingekuwaje sasa hivi?
Kuliko zamani. Ndio hivyo hivyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tungekuwa tunakaa tu hivyo hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema hata ngoja nimpelekee mtu. Basi nashukuru tu, yote hiyo mipango ya Mungu.
Na nakumbuka siku nimekuja hapa nikopo naishie kwako tu, unakumbuka? Nikakwambia twende huko nikapaone, si ndio?
One, hivyo hivyo.
Jamani, ni mitihani Mwenyezi Mungu. Jamani, nguo ya Brother Rama ilitoka siku ile nikaonesha chafu kama nini. Lakini na ile fulana na mto.
Sio hiyo tuna mto na fulana ile
Sasa ule mto sasa hivi bibi hatuuchumii tena. Sio nimenunua mito miwili pale.
ile fronya.
Ile mito. Umeona mito?
Sema ile nani yake nzuri.
Nimeifua fronya na ile.
Huo nani yake si unaona?
Ule mto huo mzuri bibi. Bibi unaonaje kwanza hapo na hilo shuka nilivyotandika?
Mbona mambo mazuri tu.
Mashallah.
Na nimetandika mwenyewe hapo.
Ya Allah.
Umeona eh? Nimetandika mwenyewe hapo mashuka, mamito nini, nimeweka kila kitu hapo. Ina maana leo hapa najua sana kutandika.
Kwa hiyo bibi unachokusema hifadhi anajua sana kutandika eh?
Unajua kweli hizo shuka hizo itabidi nizifue, kama nikimpata mtu anisaidie, kama sikumpata mtu hivyo hivyo tazitia kwenye maji
Hizi za zamani si ndio? Hizi nyingine mpya ziko hapo ambazo ziko safi.
hivyo hivyo. Hizo zingine nitazifua hizo, nitazifua kisha naziweka pembeni.
Sasa inabidi ufue hizi nguo zake zote, mimi nitaenda kununua begi ambayo itakuwa ni nzuri. Alafu hizi nguo zake zote hizi, yule mtu anayekuja kumsaidia nitamwambia hizi nguo zake zote azitoe azifue, si ndio brother Rama? Alafu zikishafuliwa
Zipo nzuri tu, kwani zimeharibika?
sasa si zimekaa kwenye boksi muda mwingi zina uvundo.
Kwenye boksi muda mwingi na ufundo sijui hapo, lakini hata
Kwa hiyo maana nataka nimuite mtu bibi azifue hizi nguo zote za humu ndani. Akishazifua tuzipange kwenye begi. Umeelewa? Zile ambazo hazitumiki zipangwe chini, zibakie zile juu ambazo zinafanyaje?
Nafanya kazi kidogo kidogo.
Zinatumika, zitakuwa vizuri sawa. Si ndio?
Hapa ndio ulikuwa mto wake.
Huo ndio ulikuwa mtu wake wa zamani huo bibi.
Hautaki tena, sio hautaki.
Sasa hivi hautumii tena.
Sema nini hiyo nini hiyo ataitumia.
Foronya.
Hiyo foronya.
Foronya ziko nyingi Adamu, ziko hapo kibao. Kwa hata wanabadi, yani huo mto tena hautumiki tena.
Kwa tumpe bibi.
Acha tu. Ngoja niongee na brother Rama hapa. Leo brother Rama natamani hata na mimi nikae huku leo.
Sasa tandiko lingine.
Yako matandiko mengi.
Lingine iliyoko juu.
Nini?
Anauliza tandiko lile kutoka hapa.
Tandiko toka hapa. Ile godoro
Lile kule.
Godoro.
ile pale bibi.
Ndio hivyo unavyosema sasa, lile itakuwaje?
Lile hatuna hatuhitaji tena.
Au unataka ukaliweke juu ya kitanda chako?
Mimi naweza kwenda kuweka tu ile
Kaliweke tu, halina shida. Sisi hatuhitaji.
Ngoja, kwani nani mjukuu wako Rashid analala wapi?
ile kubwa.
Unalala naye?
Alitaenda kule tu, halina sile, si halina kazi tena.
Ile kitanda kile kidogo ndo anacholala.
Lile kwa sababu lile pale 5 kwa 6.
Basi
Wao sema lile
Mimi lile kubwa.
kubwa ile.
Kubwa.
Sema yeye akichukua mwacha achukue.
Mwache wewe bibi utajua mwenyewe utalifanyia nini. Wewe hilo ni lako tuchukua.
kweli hifadhi anaweza akaja mgeni siku moja hapa.
Ukaja akapata nini ukakalia. Brother Rama, unasikiaje hapa?
Hapa sasa hivi nasikia burudani.
Burudani.
Sasa hivi hapa mbavu wala itakuwa inaniumi.
Hapa ambapo hakuna kuuma.
Sasa mbavu zangu zote zinauma vibaya sana.
Leo usingizi wa leo naupigia mahesabu.
Leo nikilala na usingizi nitaupata sana. Na kwa silaligi.
Sasa hapa yani sasa kama hapo umeona tungekuwa na uwezekano kama leo tungefanya usafi chumba kizima kikae safi, kipigwe rangi kichumba, kipendeze, kuwekwe vizuri, hii milango kwenye matundu matundu kuzibwe, yani humu ndani kukae pasafi, kuwe smart.
Leo ungeoga.
Mimi nakwambia brother Rama, yani ndani hapo ukipaona smart utapendeza zaidi, hata kupona unapona haraka, si ndio?
Sana.
Uchafu nao sometimes mbaya, unasaidia pia kuongeza malazi, si ndio?
Sana. Uchafu unaongeza maradhi kwa sababu hata wewe mwenyewe unavuta pumzi chafu.
Leo naona mito yako utailalia vizuri fresh kabisa leo eh?
Sana leo usingizi nitaupata.
Tusikizi toba.
Usingizi nitaupata.
Tulikuwa na hata kukuogesha leo. Kama taifa tu na
Na hizi zote zilikuwepo hapo hapo kitandani.
Ziko tutazirudisha zote, tutazirudisha zote, tutaziweka vitu vyake vyote vikopo hapo, tutavirudisha. Hizi shuka ambazo hizi hapa ni safi, kwa hiyo tutazikunja, tutaweka. Zile shuka chafu tutaziweka hapo. Ina maana yule mtu akija kufanya usafi tutamtafuta, atakuja kufanya usafi, atafua, atafanya, atafua foronya, atatoa makorokoro yote humu ndani. Ina maana ile siku anakuja kufanya usafi wote watoka nje pale. Yeye atatoa kila kitu ndani, atasafisha kila kitu, ataweka kila kitu upya. Chochote ambacho hakina maana tutaleta begi, tutaleta begi hiyo box yote atatoka nje.
Itaondoka hiyo.
Ina maana panya humu ndani hautawasikia tena wakitembea.
Mwingine wanakula panya.
Si ndio tutatoa, tutaleta box nani, begi zuri bibi, ambayo
Wanakula panya.
Pale itabidi kuna shimo lao pale la panya itabidi lizibwe.
litasaidia pia. Litazibwa lile, tutaziba pale, tutaweka na tofali
Lipo wapi?
Hapo kwenye
pale.
Kwenye baiskeli huko.
kona hapo kuna mbele ya tairi ya baskeli hiyo kuna shimo la panya kubwa.
Tutaweka na tofali, tutanunua hata simenti kilo 2 au kilo 3, si ndio? Kwa ajili ya kuzibaziba mashimo mashimo ya humu ndani, si ndio Uncle Lam?
Na hiyo ndio nyumba yao hiyo.
Mimi lile
Ndio nyumba yake?
Ndio nyumba yao panya mule wanaingia.
sifukiagi. Ule ule mchanga waliotoa ule naweka pale pale.
Unaweka beba. Sasa bibi, si wanautoa tena ule?
Akiuchukua kama nitautoa nje ndo anazidi kuchimba vingine. Basi kule kwangu kuna mashimo mengi tu, lakini ndio hivyo.
Hata kwako pia kuna mashimo.
Maji yapo. Yapo kama mashimo kama manne ndio matatu.
Sema mtihani. Mtihani. Haya brother, neno moja la watu wote wanaokutazama kupitia DTV.
Mimi neno langu ndio kama hivyo, tunatoa shukrani. Mimi nawashukuru sana kwa bidii zao na misaada yao wananisaidia kama hivi. Mimi natoa shukrani na washukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie baraka, Naona watolee nuksi, watolee mikosi, wazidi kupata vikubwa kupita hicho wanachonisaidia mimi.
Amina. Amina. Amina.
Naona bwana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Sina cha kuwalipa mimi, ila Mwenyezi Mungu ndo atawalipa.
Atalipa zaidi. Sawa, hakuna shida. Ngoja basi nikushushie neti hapa, nikupe vile vitu ambavyo vinastahili kukaa navyo. Hii suna ikunje. Tuikunje hii. Nikuwekee vitu. Ikunje tu brother langu. Tukuwekee vile vitu vyako. Sasa hizi inabidi Adamu unikumbushe kununua nani begi nikipata nafasi.
Sawa.
Hizo nazo zimetoka wapi?
Hizi nimezileta leo hizi.
Hizo ni pale.
Kwa nitaziweka hapa. Zikae huku. Sasa inabidi hapa.
Wekaga vitu vyake kule.
Huko hapo hapo.
Sema lakini sema sijui kama kutakuwa na mvua leo. Unako siku na
Nitaleta begi ya brother Rama.
Niisha uona zitoa ziweka huko. Sasa huko.
inabidi kama unasikia mvua inanyesha tu ivute.
Yaani hapo kunavuja hapa kati panavuja huku hapo nyuma hapo pale hapa na hapa kati.
Sasa tuseme hapo panakuja akutia dawa au akutia
Vitobo hapa.
Ngoja niku
Hapo tena uweke bati lingine kwa sababu hapa kati.
kati ndo kuna vuja.
Hapa panavuja, hapa panavuja, pale panavuja.
pale
Panapovuja kumbe ni sehemu nyingi.
Saa ngapi?
inaonekana pale na hapo na pale.
Unajua damu siku ile ilikuwa ningenunua neti ya hivi.
Ya mduara.
Ya mduara ndo ni nzuri pia. Kwa hiyo nitakubadilishia neti ya Uncle Rama, sawa? Nitakuletea ile ya mduara ambayo inafungwa hapa tu. Inakuwa ni nzuri kuliko hii kufunga pembe nne. Si ndio? Ngoja nikuwekee neti kabisa. Mradi usiteseke.
Mbwa analia.
Nimewasikia hapa mbu analia. Mbu kama mwendo kasi. Mbu analia, akinipitia masikioni nasikia kabisa kama gari. Hatari.
Yule mtoto apachika nguru
Eh?
Huko naika vizuri neti kwa sababu huko ndo wanakuwa wengi sana huko kucha.
Anyama wenyewe nanyanyua godoro kabisa hapa.
yule alikuwa anapita pita na dawa, kama angeelewa siku zile angetia.
Nani?
Kuna dawa zingine za kupaka huko kwenye bati.
Okay, sawa.
Ah, bati lisivuje. Zile dawa najua.
Ilikuwa zinasaidia kweli, lakini huyo huko anaweka weka huko kunavuja, sijui anawekaje. Yaani kuna vipande vipande vingine nimempa yule mtoto yule
Ila kuwekei vizuri kwa sababu sana anajua anaweka kidogo, anajua ikitoshi tena ikikuja uje.
Ikitoka tena anakuja kukuwekea tena.
Anajua utamfuata tena hapa tena, anajua akuwekee nani.
Anakuja kupata tena. Ina maana kama kukuwekea na kuwekea kidogo vile.
Sasa yeye akuwekee tena kifasaha, yani anakosea. Anajua akikuwekea kifasaha atapata kazi ile ishaisha. Kama aweke kidogo, anajua ikikuja tena unaenda kumuita bwana pale pana nani tena, na anachukua tena hela.
Hela hapati. Sasa brother Rama huko vipi? Utaweka mwenyewe
Mimi bwana tangu mwenyewe ya mikono nao nadhani kuingiza ile nani.
Kuingiza ndani? Basi ingia kwenye, ingia kabisa.
We nani ivute tu. Ya.
Aingie tu kabisa.
Ngoja niingie.
Ngoja aingie kabisa, aingia zako kabisa.
Vitu vyake vyote ushavingiza.
Nishamwekea kila kitu hapa.
Ngoja niingie.
Mswaki wake ule pale.
Mswaki nitaweka hapa. Huna shida.
Baadaye atatoka tena.
Atatoka simemkuta kaa hapa.
Sawa. Si atapika au kashakula kabisa? Au wakati wa kula atakula.
Atapika usiku.
kila vyote kishakula tena.
Kashakula hapa, au ni hapa ndo mazima.
Wewe brother, mpaka kesho umekula saa ngapi kwani?
Mimi nikula mchana ugali wangu mwingine upo mule nimeweka, nitakula kipindi hichi kingine.
Atakula tukiondoka, si ndio?
Nitakula huo nikila wote ndo basi mpaka kesho. Yeah. Napikaga chakula changu najua napika moja kwa moja na jioni. Kila mchana kingine naweka jioni.
Kingine unakula jioni. Haya.
Alafu nani neti yenyewe imekuwa chafu.
Neti yenyewe imeshakuwa chafu hii. Kwa hiyo inabidi tutaleta neti nyingine. Umeona ilivyo? Tangia tulivyoileta siku ile ya kwanza haijafuliwa mpaka leo, si ndio?
Haijafuliwa hiyo. Hii yule alifuliwa na yule Juma kipindi kile.
Ah, yule jamaa mwanao?
Yule alifua.
Mtoto wako?
Fua hiyo. Mtu haijafuliwa tena toka alivyotimka yule bwana mkubwa. Yeah.
Sema nao alisaidia saidia kwa kipindi chake watoto wako, si ndio?
Sasa wale akili zao zinawatosha wenyewe.
Sema ndo akili zao tu ndo hivyo. Ila sawa.
Mimi nimemwambia nani msiba huu hapo hata kuitika.
Nani?
Huyo Juma anapomuita hata kuitika.
Juma.
Angefahamu tu kusema bibi yao amefariki aka.
Iweke vizuri pale. Angalia pale mwisho kwa hapo katikati hapo.
Sasa hapa waje wana wataitika tena kwenye mambo ya msiba tena, si unajua una labda unataka kuambia mambo ya baba yao.
Ndo akili yao hiyo.
Ndio akili yao.
Unajua huyu anapita tu.
Nataka nione ukijilaza kidogo hapo vipi mgongo unaosikiaje?
Hapa nikikaa tu nimeshasikia la burudani.
La burudani.
Hebu laza mgongo basi tuone.
Eti nasikia la burudani. Mto wako huo uko, chukua mto wako. Ah, unalalia hivi haya, jigeuze.
Sasa hivi kwanza si anapumzika. Kulala analaliaga kule. Lakini sasa hivi wanapumzika kuanzia.
Hao wakati wanataka kuchukua nani?
La burudani. Yaani msione tumeshusha neti. Humu ndani kuna mbu baraa. Tukiwapa nafasi kidogo tu. Ah.
Kuna mbu hapo.
Hebu njoo damu hapa tumuli.
Sasa huku nyuma maji yanajaa.
Njoo kwa damu.
Tutakosa kuwa na mbu.
Tuingie ndani kidogo.
Na mbu hao?
Tutakosa kuwa na mbu huku
Mbu
Mbu
nyuma yanajaa.
nje hapa fresh.
eh? Hapo vipi hapo?
Hapa fresh.
Hapo fresh. Hapo kidogo kilala na hiyo mito umeona ukilalia ilivyokuwa inabonyea yeye, ni mito moja mizuri fulani, yani ambayo nimeamua ninunue hii ambayo itakuumiza shingo, itafanya nini.
Inabonyea.
Cho ni mito ya sufi, sawa eh?
Sawa.
Haya bana, mimi naenda basi. Sasa nikija nitaleta tu begi, sawa eh?
Hamna tabu.
Hakuna shida. Kwa kuwa niniambia godoro, nimeleta godoro, nimeleta nani?
Hamna tabu.
Na kilichobakia hapa ni nani?
Na kile kidude usisahau bwana, kile kidude hujaniletea.
Kipi?
Si nikwambiaje kile kidude kile cha mwiko wa mayai cha kugeuzia mayai.
Ah, sasa kile hata kama ningekuwa leo ningekuwa na uwezo hata kukinunua.
Kile.
Sema ndio hivyo, akiuza bei kubwa si 5,000, si elfu ngapi?
Hata 5,000 akizidi kama 3,000.
Hata 5,000 akizidi Nitakileta basi.
Kile. Haya.
Huu mikono ina nini? Ah, basi hakuna shida. Nitakileta basi kile kidude, sawa?
Hamna tabu.
Hakuna shida. Haya, kwa heri.
Haya, asante sana.
Haya.
Mwenyezi Mungu akujalieni.
Amina.
Asante sana.
Binyabazi. Sasa sisi tunaondoka, sawa?
Hapo hujaniwekea huko.
Nini?
Huko
Utaweka huko.
Wapi huko?
huko chomeka huko kote huko.
Paka huku?
Tena.
Humu kote huko.
Wewe bakishie tu sehemu ya kutokea sasa.
Wewe chomeka tu.
Atachomoa.
Utachomoka mwenyewe?
Akitaka kutoka atachomoa. Neti imefungwa kama uko selo Uncle Rama. Haya bwana.
Haya bwana.
Haya.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na.
Ni imani, mzidi kuwa na imani, mzidi kunisaidia jamani, ndugu zangu. Mpaka Mungu akinijali, yani kinyanyuka na mimi nikitembea nitakuwa nakumbuka sana.
Amina. Hamna shida.
Nachomba hicho mwana. Mungu anisaidie.
Haya, ja mtazamaji wa DTV tumemaliza hapo. Kama unaona nimeongea na bibi, nimeongea na Brother Rama hapa. Yote kwa yote tuwashukuru wale wote wanaendelea kutusupport hapa kupitia DTV hapa. Ndani kuna mbu kweli. Hiki chumba cha Brother Rama jamani kinahitaji marekebisho sana. Kwa hiyo yote ambaye anasema nafaa bibi urekebishe chumba cha Brother Rama, alale sehemu nzuri, akae kwa amani, itakuwa ni vizuri sana. Nami kupitia hapa DTV mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.